Lakini kwa hiyo ni pengine uvimbe unaweza ukawa ni sababu ya moja kwa moja kutoshika ujauzito
Ndio. Kwa mfano juzi nimekuwa na mteja wangu ambaye yeye alipata hizo vimbe mara ya kwanza, mara ya pili operation. Amekuja kwangu sasa hivi uvimbe umeshakuwa uko juu ya kitovu. Ana miaka 28 na kaja kwangu sasa uvimbe uko juu ya kitovu. Nikamwambia mimi sigusi kwanza, kapime kwanza mirija kwanza nione je, huu uvimbe umeathiri mirija, kwa sababu mtu kashafanyia operation mara mbili, sio hatukimbilii kumfanyia tena.
ya uzazi.
Je, vipi? Kwa nimefanya kipimo cha mirija nikakuta mirija haiwezi kupitisha tena. Kwa sasa kama haiwezi kupitisha, na maana ukimwacha vile ndo biashara imeisha hapo hapo. Kwa sasa hivi tunapanga ikiwezekana tena nimfanyie operation, lakini ambayo kwangu mimi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mirija wakati wanafanya hizo mbili, kwa sababu sikufanya mimi sijui. Kwa hiyo nikiingia inabidi tu niwe makini, nimwombe na Mungu kwamba at least kama labda zile vimbe ili ile mirija iachie, kwa sababu mirija sasa hivi imeshabanwa, kwa hiyo haiwezi kupitia tena mbegu. Na ni baada ya miaka 28. Naona kwa hiyo unaweza ukajifikiria jinsi gani ambavyo hiyo nilikaa karibia saa zima najaribu kumuelewesha, na hata mimi mara ya kwanza niligoma kwamba sitaki kufanyia kwanza mpaka nione kinachoendelea.
Bado mdogo.
Kwa hiyo inaweza ikaathiri moja kwa moja swala zima la uzazi. Kwa mfano huyo niliyekwambia yeye alikaa na uvimbe muda mrefu akatumia dawa. Unajua changamoto kubwa wanaopitia wanawake au dada zetu ni kwamba wengine wanaogopa sana operation na hawapati ukweli. Ukweli ni kwamba unatakiwa ufahamu tu ukweli kwamba uvimbe huu kwa hapo ulipofikia hauhitaji dawa, huu ni wa operation. Kuna dada, tofauti wa huyo, kuna dada ambaye alishakujaga kwangu, uvimbe ulikuwa sio mkubwa sana. Nikamwambia huu ukinywa dawa utajipotezea muda na gharama. Sasa hakupenda kwa sababu bado alikuwa hapendi operation. Alikaa kama miaka miwili hivi. Alafu baadaye ndo akarudi. Kisha tumia karibia milioni 8 10. Anakuja kuniambia daktari, mimi sina hela, nishamaliza hela zote na uvimbe sasa hivi uko juu. Sasa nikamwambia lakini sasa ndio hivyo. Kwa uwezo unaogopa operation. Kwa hiyo cha msingi kwenye swala zima la vimbe niwaambie watu, pata ushauri wa kujitosheleza ili usipoteze muda na hela. Kwa sababu utapoteza muda, utapoteza hela, kiasi kwamba unaporudi sasa umeshapoteza, kizazi kimeshaathirika sana. Kiasi kwamba hata tukifanya operation ule uwezo tena kuja kupata ujauzito unaweza kuwa ni changamoto. Kwa kweli inaweza ikaathiri moja kwa moja swala zima la uzazi.
Good morning. Habari za asubuhi.